Somo letu maisha yaliyojaa Roho. Ni muhimu kwamba kila mwamini abatizwe katika Roho Mtakatifu, lakini kuna tatizo. Mara nyingi Wakristo wakishajazwa na Roho hawajui jinsi ya kuishi maisha yaliyojawa na Roho. Kubatizwa ni kitu kimoja, lakini kuishi maisha yaliyojawa na Roho ni kitu kingine. Andiko letu linazungumzia umuhimu wa kuishi maisha yetu ya Kikristo chini ya uongozi na utawala wa Roho Mtakatifu. Ujumbe huu utazungumzia mambo manne unayotakiwa kuyafanya ukishajazwa na Roho. Haleluya. Kwa hiyo hata kama utasahau ujumbe wote, lakini haya mambo manne naomba tafadhali uyakumbuke. Na hakikisha una daftari unaandika. Walimu wanatuambia tunapoweka kumbukumbu, baadaye utajikumbusha, basi utatia vitu katika matendo. Kwa kuwa sasa umejazwa na Roho, unatakiwa ubakie umejazwa na Roho, yaani ubaki hivyo hivyo kama ulivyojaa, au ikiwezekana uzidi, usipungue. Lazima tutafute kujazwa upya na Roho Mtakatifu mara kwa mara. Kujazwa Roho Mtakatifu sio tukio la mara moja, ni tukio la mara nyingi sana katika maisha. Mara nyingi wakati mwingine kuna vita na vurugu za shetani ambazo zinasababisha mtu apate kuweza kukaukiwa na Roho Mtakatifu kama hatakuwa makini. Kwa hiyo kujazwa Roho Mtakatifu sio tukio la mara moja. Mimi baada ya kujazwa, ilipoisha ile miaka 2, nikajazwa pale pale. Kumbe kujazwa Roho Mtakatifu sio tukio la mara moja. Unapaswa kujazwa tena na tena na tena na tena na tena katika maisha yako yote. Ukifuatilia baada ya siku ya Pentekoste walipokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, utakuta matukio yanaonyesha kwamba kila tukio lilipokuwa linafanyika walikuwa wanajaa Roho Mtakatifu upya. Ingawa walikuwa na Roho, Biblia inasema Petro akijaa Roho Mtakatifu akasema na kuendelea. Kwa hiyo kujazwa Roho Mtakatifu sio tukio la mara moja. Ni lazima tujazwe Roho Mtakatifu kila siku. Omba bila kukoma. Maandiko yanasema ombeni bila kukoma. Maisha ya maombi au maombi ni kitu muhimu sana katika kudumisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Maombi ni kitu muhimu katika kuweza kudumisha maisha yaliyojaa Roho. Kama wewe si muombaji, korongo linapitisha maji wakati mvua zinanyesha, lakini mvua ikiisha hakuna maji tena. Mto lazima uwe umeunganika na chemchemi ya maji au jicho la maji au basi na ziwa. Kwa hiyo utakuta ule mto unapitisha maji masika na kiangazi, na pembezoni utakuta kwamba kuna mimea ambayo imeota ambayo ni greenish au ile ambayo haipukutishi. Kwa hiyo wakati wote iko kijani kibichi, itapukutisha kipindi kidogo kwa ajili tu ya kufanya nini? Ya kutoa majani yaliyokwisha kukomaa sana, alafu tayari yanachipuka pale. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watu ambao wanaomba, lakini pia tutii wachungaji, tuende kwenye mikesha. Unapokesha unamvuta Roho Mtakatifu, na pia ufike kwenye ibada za Jumatano na mafundisho mbalimbali ambayo mchungaji anayataja katika siku zile ambazo ni vipindi vya kanisa. Lakini Jumapili kama kuna ibada mbili kama hivi leo, tuende ibada zote, usiwe mtegaji. Wakitangaza kufunga na kuomba, na wewe nenda. Yale ni maombi ambayo yanasababisha uendelee kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu zaidi. Kama utakuwa mzembe, utakaukiwa au utaishiwa na utakuwa dhaifu. Katika nyakati zetu za maombi ni lazima tuwe na kuomba katika Roho. Kwa kuwa umejazwa Roho Mtakatifu, pale unapokuwa unaomba, nakumbuka usiku ni wakati mzuri sana wa kuomba. Watu wengine wanaomba asubuhi wanapotaka kwenda kazini, ni sawa, lakini mimi nadhani huo ni wakati wa kuweza kumshukuru Mungu.
Na kuomba machache, kama ukikabidhi hiyo siku mikononi mwa Mungu kusudi ufanye kazi salama na vitu vingine ni sawa, lakini utakuwa umeomba zaidi wakati wa usiku. Roho Mtakatifu hutuamsha wakati wa usiku. Biblia inasema wakati wa usiku katika Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19 anasema inuka ulalamike. Mwanzo wa makesha yake pamoja na mambo mengine mengi. Mkesha wa kwako peke yako, au mkesha wa kwako na familia, au mkesha wa kwako na mke wako, unaweza ukaufanya. Na mwingine anashindwa kuweza kuomba kwa bidii kwa sababu anaogopa mbu tu, anataka aombee kitandani. Huo ni uzembe mbaya sana. Ishi maisha matakatifu. Maisha yasiyokuwa matakatifu yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Usiwe na tabia mbaya, usiwe mwasherati, usiwe unaangalia zile picha chafu za ngono kwenye simu, hasa kwenye Instagram. Na leo unajua hizi simu janja hizi, pengine umefungua tu unasikiliza taarifa au unaangalia, unashtukia ni picha chafu hilo hapo limekuja, ni jitu liko uchi. Sasa mwingine anakodoa macho yote, anaanza kutazama ili iweje? Unaliangalia hilo ili iweje? Litakuchafua kiroho. Hapo ni bora uliondoa haraka, maana simu janja huwezi kuitupa, unayo kwa ajili ya kutumia kwa mahitaji mengine, lakini watu wa mtandaoni wanatumia hiyo kuweza kuharibu watu. Lazima uwe makini. Haleluya. Ishi maisha matakatifu. Maisha yasiyokuwa matakatifu yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba tusimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye ni muhuri wetu tuliopewa kama muhuri mpaka siku ya ukombozi. Waefeso 4 mstari wa 30, unaweza ukaandika, tusimhuzunishe. Unajua Roho Mtakatifu ni Mungu. Ana hisia, ana maamuzi, ana utashi, ni mjua yote. Yeye ni Mungu. Yuko cheo kimoja na Yesu Kristo na Mungu Baba. Kwa hiyo kama unaangalia vitu vibaya, basi unamhuzunisha. Mruhusu Roho Mtakatifu atakase maisha yako. Ishi maisha ya unyenyekevu ya kujitolea kwa Mungu. Kila siku ni lazima ujitolee katika mapenzi ya Mungu. Wiki hii nimefundisha sana juu ya ushuhudiaji na kuhubiri, iwe kwenye daladala. Kama daladala inaenda mahali fulani mbali kidogo, yule mliokaa naye kwenye kiti mpashe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie habari njema za Yesu Kristo. Matokeo yake, hata kama hataokoka, utakuwa umepanda mbegu njema. Kule anakokwenda siku moja atafanya nini? Ataokoka. Utakuwa umeshaanzisha kitu ambacho ni muhimu sana. Kila siku ni lazima ujitolee kwa utume wake. Mnaotembea pamoja, mnaofanya kazi pamoja, mnaofanya biashara nao, lazima wakujue kwamba wewe umeokoka. Jitambulishe kwamba mimi ni mlokole. Kwa kuwa sasa umejazwa na Roho Mtakatifu, unatakiwa uwe shahidi mwenye nguvu sana kwa ajili ya Kristo. Kuwa na nguvu kwa ajili ya kushuhudia ndiyo sababu kubwa ya sisi kujazwa Roho Mtakatifu. Ile Matendo 1 mstari wa 8 ambayo tulikuwa tunaikariri, hiyo ndio sababu ya sisi kujazwa. Tumejifunza kwamba tuanzie nyumbani. Usiwe Mkristo wa kanisani tu. Lazima badiliko lako lionekane pia kwa dada yako, hata kama ni mdogo wako au ni mkubwa anakuzidi. Ule ujeuri uliokuwa nao kule nyumbani, lazima sasa ionekane kwamba wewe umeshatubu, umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, kiasi ya kwamba unaweza kumpelekea vitu ukampongeza, naye akashuhudia badiliko lako. Wazazi nao ukawapongeza na ukawapa zawadi nzuri, mpaka wakaona kwamba huyu kweli ameokoka. Haleluya! Piga injili, shuhudia kwa bidii pale ofisini, wajue kwamba umeokoka. Sio unajifanya fanya nimeokoka. Wajue kwamba umeokoka na tabia zako wajue kabisa kwamba umeokoka. Wache tabia za yule mwalimu uliyewaambia. Unakuta shule anaambia Bwana Yesu asifiwe, anasema asante, asante, asante. Aya. Sema amina. Watu wajue kwamba na wewe ni mlokole. Haleluya. Tunapaswa kuwa waaminifu katika kuwaambia wengine habari za Kristo na kile anachoweza kufanya katika maisha yao.
Tuwaambie habari njema na kile anachoweza kufanya. Yesu anaweza akafanya nini katika maisha yao? Anaweza kuwaokoa, anaweza kuwajaza Roho Mtakatifu na anaweza kuwaponya. Haleluya! Utawakuta wengine ni wagonjwa, wamekata tamaa, wamevunjika moyo, mwingine bahati mbaya ameathirika. Wale watu usiwanyanyapaze, wapende, waheshimu, jua ni wanadamu kama wewe. Bahati mbaya amepata tatizo hilo kwa sababu alikuwa hajaokoka. Si ajabu wewe mwenyewe umepona kwa shida tu. Tutoke tukashuhudia habari njema, na hakikisha unajaa Roho Mtakatifu. Na utakapokuwa umejaa Roho Mtakatifu, Mungu atakutumia kwa viwango vikubwa, kwa uponyaji, ushauri, pamoja na mambo mengine mengi Mungu atakutumia. Kwa kuwa sasa umejazwa na Roho Mtakatifu, unatakiwa utumiwe na Mungu katika huduma ya karama za kiroho. Kwa kuwa karama zinakaa ndani ya Roho, tunapojazwa na yeye, tunakuwa tayari kuweza kutumiwa na huduma za karama za kiroho. Karama zote zile 9 ziko ndani ya Roho Mtakatifu na yeye ndio mtoaji. Na karama zingine ambazo hazijulikani ziko ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa umejazwa tayari ameshakuja na vipawa vyote. Kama utakuwa tayari, atakuwa anakutumia, zitakuwa zinajidhihirisha kila karama inapohitajika. Orodha ya karama za kiroho inapatikana katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Roho Mtakatifu anataka akutumie wewe kuzungumza na wewe. Haleluya. Pili, Roho Mtakatifu anataka kuzungumza kupitia kwako. Hapo ni karama za unabii. Ile kuzungumza na wewe ni karama za ufunuo. Roho Mtakatifu anataka kuzungumza kupitia kwako, karama ya unabii, kuhubiri, kushuhudia, Karama ya unabii hiyo inafanya kazi. Aha, kutabiri mambo yajayo, karama ya unabii inafanya kazi. Roho Mtakatifu anataka kuzungumza kupitia kwako. Unapozungumza au unaposhuhudia habari njema Yesu, maana yake Roho Mtakatifu anazungumza kupitia kwako, anakutumia wewe. Tatu, Roho Mtakatifu anataka akutumie wewe kufanya kazi kupitia kwako, karama za nguvu. Utaweka mkono juu ya mgonjwa, kama ni kiwete anainuka. Mtu ana pepo, pepo linakimbia. Mtu ana tatizo fulani linaondoka. Ugonjwa fulani unaondoka. Kila mmoja wetu anapaswa kutamani sana hizo karama. Tumesindikiza kwa mstari wa Korintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza. Lakini usifungue Biblia. Korintho wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa kwanza. Maneno yake nimeshasema, kila mmoja wetu anapaswa kutamani sana hizo karama. Tamani karama uwe nazo katika maisha yako. Tayari Mungu amekujaza, na kama hajakujaza, tamani akujaze, na tamani akutumia kwa karama zote, kwa sababu zile karama ni za Mungu. Kwa kuwa sasa umejazwa na Roho, unatakiwa kumruhusu Roho Mtakatifu azae tunda la Roho katika maisha yako. Ni wajibu wako kumruhusu Roho Mtakatifu azae tunda la Roho. Matunda ya Roho huzaliwa maishani mwetu tunapoenenda katika Roho. Yaani unapotembea na Roho, unapomtii anapoongea na wewe, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kaa ndani ya Yesu. Ukikaa ndani ya Yesu, matunda ya Roho yatazaliwa. Yale matunda 9 ni maelezo kuhusu tabia ya Kristo. Kristo anataka sisi tuishi kama yeye alivyoishi. Tusiishi tofauti na Kristo alivyoishi. Anataka uishi hivyo hivyo. Maandiko yanasema hivi, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Yesu anataka utembee katika maisha ya kiroho kama yeye alivyoenenda. Hiyo inawezekana kuishi kwa nguvu za Roho Mtakatifu tu. Hakuna njia nyingine ya kuweza kuishi kwa mtindo huo zaidi ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Naomba tusimame.